imepanuka na watu wengi wameajiriwa pale katika sekta ya kilimo. Ile sekta ambao iko na inalegea legea ni sekta ya manufacturing.
Kwa dakika ambazo zimesalia, ningependa kuingia katika swala la siasa. Ninajua kuna mrithi wako ambaye anatafutwa pale Mbeere North, wakati ambapo tutakuwa katika uchaguzi ambao unakuja, chaguzi ndogo ambazo zinakuja. Chama cha UDA, unadhani kitamenyana na DCP na vyama vingine vya opposition na kutoboa?
Pale katika Mbeere North,
Nilikusikia jana ukisema kwamba former deputy president is a soldier, is a warrior ama a general mwenye hana wafuasi.
Hana wafuasi, is a lightweight. Ni mtu ambaye kisiasa tu, unajua kuna ndebe ambayo inapiganga kelele sana, empty ndebe inapiga kelele, unaweza fikiria ni mambo kubwa. Unajua huko mbele kuna kamunyama kengine kandogo kanaitangwa nasahau jina, kako na spikes kidogo, kamunyama kadogo. Ukikutana na hiyo kamunyama usiku katoe mgurumo, utakimbia juu, utakimbia zaidi ukifikiria ni mnyama mkubwa, ni simba ambayo inaguruma. Lakini kamnyama tu kadogo unaweza piga teke na
Unalinganisha aliyekuwa naibu wa rais na ako kamnyama?
Si ndio hiyo? Kama yeye ni simba wa Mlima Kenya, sisi tunamwambia alete candidate wake wa chama ya DCP pale Mbeere North. Kama yeye ni simba, tumenyane na yeye ili ajue simba wa taifa ya Kenya anaitwa William Ruto.
Justin Biden Muturi.
William Ruto ako na candidate wa chama yake ya UDA na huyo ndio atashinda asubuhi mapema 27 November mwaka huu.
Justin Biden Muturi alikuwa mmoja wa wale ambao mlikuwa